Mvulana wa miaka 17 amemuua kwa kumdunga kisu msichana baada ya kukataliwa na msichana huyo.
Kulingana na wazazi wa marehemu, Valerie Kimani alitoweka Alhamisi na juhudi za kumsaka zilisitishwa baada ya mwili wake kupatikana na majirani ukiwa umetupwa langoni. Mwenzetu Jane Ngwiri na taarifa hiyo ya tanzia.
Kijijini Mirera mjini Naivasha, maafisa wa polisi wanakusanya ushahidi baada ya mvulana wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 17 kumuua msichana wa kidato cha pili. Inasemekana mvulana huyo alimhadaa Valerie Njeri ambaye alikuwa katika duka la wazazi wake hadi chumbani mwake baada ya wazazi wake kuondoka. Na Valerie alipodinda kuwa na uhusiano wa kimapenzi, mvulana alimchoma kisu zaidi ya mara 10.
Kijana ni jirani, wamekuwa ki exchange makaratasi na kijana amekuwa mzuri. Hata on Sunday nilimbeba na motorbike yangu tukaenda ibada ya kwanza asubuhi. Sikuwa najua kwamba atakuja kuniulia msichana wangu.
Baada ya kutekeleza mauaji hayo, inadaiwa kijana huyo aliuficha mwili chini ya kitanda kabla ya kuutoa na kuutupa nje karibu na lango lao.
Watu wakasema ndio hii laini yenyewe, unaona kitu imefurutwa. Si tukaangalia hapo kwa gate tukaona imetoka hapa. Sasa hiyo mapolisi wamekuja, si ndio wakakuja akasema hai, kweli imetoka hapa ndani. Mi sina habari juu hata sina ile nini kufikiria ati inaweza toka hapa kwangu.
Na huyo msichana hakuwa akitoka kwao kwa nyumba. Alikuwa msichana mzuri, akikusalimia anashika mkono, anafanya hivi, anakusalimia.
Mamake mvulana huyo alishindwa kustahimili machungu alipoingia katika chumba ambamo mwanawe alitekeleza ukatili huo na kuelezea mabadiliko ameshuhudia kwa mwanawe.
Tangia atoke shule ako tu ni rude, anakuwa rude tu. Sasa anashindwa ni nini? Sasa anajaribu kumadvise, maisha ni yako.
OCPD wa Naivasha Samuel Waweru ameanzisha uchunguzi huku mwili ukihifadhiwa katika chumba cha maiti cha Naivasha. Mvulana anazuiliwa polisi. Jane Ngoiri, NTV.